Sijui yani kwa Yanga pale sawa sawa.
Lakini nasikia kingine kwamba Mkude amefungua kesi bana kumdai Mo, nafikiri ni pesa nyingi sana.
Unaona bana?
Hiyo umeipata hiyo?
Hilo mashusho nimelipata na nimesoma na nimeliona, bilioni 1 anadai kampuni ya Muhammad Enterprise. Sababu ukisema nandai Mo au kampuni ya Mo ni tatizo. Ile kampuni imesajiliwa Muhammad Enterprises. Umeelewa vizuri eh? Ile kampuni ilivyosajiliwa. Ina maana neno la Mo limekuja tu kwenye yani kuzalisha. Yani kama unavyoona wewe uite hii Chamanzi. Umeelewa? Mara kwa Mkongo, mara kwa nani? Hiyo ni kuzalisha tu, lakini yote Chamanzi.
Kuzalisha ni chama. Sawa.
Sijui unaelewa vizuri eh? Maana yake ile ni kampuni ya Muhammad Enterprise. Yeye ndo kaishtaki. Na picha yake wameweka kwenye tangazo pasipo na ridhaa yake, pasipo na mkataba, pasipo na nini. Sijui umeelewa vizuri.
Ni kabla yuko Simba au?
Sasa ile sielewi. Inawezekana yuko Simba, sababu inawezekana iko kitu.
Yawezekana bado linatumika.
Yani inawezekana yuko Simba, ilo tangazo lilikuwepo ila kulifuatilia kwa elimu inawezekana. Unajua Tanzania wengi hatujui sheria.
Kweli kweli.
Yaani sheria zile hatujui. Hata ukimpiga mtu picha bila ridhaa yake ujue ni kosa kisheria.
Ni kosa kisheria.
Akipanga kukushitaki ujue tayari wewe mnamlipa zile pesa anazotaka yeye. Ndio iko hivyo ujue. Lakini wengi tunachukuliana hata vijiweni mnakuta mtu tulie nikukanyage picha pepe. Wewe bwana pepe. Sijui na vizuri tunachukuliana poa. Sasa yule inawezekana kapata watu wenye akili.
Kumshauri kwamba bana, picha yako inatumika kwa kuingiza mahela, pesa
Umeelewa, kumshauri. Picha yako mbona inatumika? Wewe bwana uliingiziwa pesa?
na wewe haupo Simba kwa sasa hivi.
Au mkataba uliisha? Au je kama ulisaini?
Kwa sababu mkataba kama umeisha, manake hautaki kutumia picha za mtu, na kama ulikuwa unatumia inabidi uzitoe.
Utoe. Sasa imekuwaje na wewe ile picha inatumika? Hebu tuambie kwanza ilikuwaje? Inawezekana kaelezea, inawezekana ikawa wakapata wale mawakili, inawezekana wakapata, kumbe sio, ndo wamepeleka kesi, wanadai bilioni 1, wanadai kampuni ya Mo.
Uliingia makubaliano gani?
Sasa hapa ndio ujue mashabiki watakuja bila akili hapa. Hapa utakuja Usimba na Uyanga sasa. Hapa wanaacha kwamba yule Mo anadaiwa kafanya kosa au kampuni yake imefanya kosa.
Fanya kosa.
Wataona kwamba yule mtoto hana akili, Mo kamlea, sijui nini. Yani lazima, yani amini iko kitu kitakuja kuongeleka tu.
Kamsaidia sana.
Ngapi? Unaona Mo huyo yani leo aenda kadai haya, hizo hela si njaa tu. Huko Yanga huko sijui unaelewa vizuri.
Huko Yanga hali
Utakuja Usimba, utakuja Usimba na Uyanga baada ya one support Mtanzania mwenzao apate haki yake.
apate haki yake.
Apate haki yake ya msingi, apate pesa zake. Kuuza sura kama hujui wewe thamani yake, yupo mtu anayejua thamani ya kuuza sura yake. Sijui unaelewa vizuri. Ina maana kama yeye watu wamemshauri thamani ya sura yako bila idhini yako ni pesa gharama bilioni 1 thamani yake.
Bilioni 1.
Sijui unaelewa vizuri. Na thamani ya kudhalilishwa mtu anaijua mwenyewe, sio hakimu, sio serikali.
Yeye ndo anataja.
Thamani ya kudhalilishwa mtu anajua mwenyewe, bwana thamani yako wewe nini? Bwana thamani yangu mimi huyu kwa jinsi alivyonikosea, kwa jinsi mimi alivyofanya bila idhini yangu, alivyonidhalilisha, nataka bilioni 3.
Nimezalilika mbele ya watoto. Kama nani yule mwanasiasa alimshtaki Msiba.
Umeelewa vizuri? Nani huyu? Msiba.
Kaambia mimi nitakuwa mnilipe bilioni 2.
Bilioni 2.
Jamaa kalipa anasikia bilioni 1 kafilisika ofisi.
Unaona? Kafilizika kwa sababu gani? Thamani anaijua mtu mwenyewe. Unajua Watanzania wengi kama ingekuwa tunajua sheria, ingekuwa tunafilisiana ujue. Ingekuwa tunafilisiana kweli na mchezo huu ungeisha Tanzania. Tanzania wengi hawajui sheria na kutokujua sheria ni kosa nalo vile vile. Yaani kutokujua sheria wewe ni Tanzania ni kosa nayo vile vile kwa Jamhuri ya Muungano kwa katiba yake. Sasa wewe leo hivi jambo hili la Mkude hili lisiende Simba na Uyanga. Ili jambo la Mkude asapotiwe kama Mkude. Asiangaliwe yuko Yanga yuko Simba. Yeye kazulumu. Yaani huyu Mo kupitia tangazo lake kaingiza shilingi ngapi?
Manake walimwacha, hakuiacha timu, walimwacha wao.
Yani yeye kwanza kuiacha timu. Wao ndo wamemwacha. Wamemwambia mlevi, ana degree, ana nidhamu, sijui na vizuri. Sasa mtu mlevi, ana nidhamu, ana kitu chochote.
Mbona unatumia picha yake?
Sawa, unatumia picha yake. Sasa unatengeneza nini?
Unatengeneza hela.
Yaani wewe uchukue picha ya chizi, uweke kwenye bango lako, unatangaza juisi, alafu useme yani huyu ana nidhamu, ni chizi.
Yule chizi hana nidhamu.
Mbona inatumika pale brand? Kwa sababu sura ujue ni brand.
Plan.
Ina maana ukiona Mkude anakunywa energy na wewe unatamani, mimi nataka kama ile aliyokunywa Mkude ile.
Wene.
Sawa, kama hapa mimi ninavyokunywa hii, nataka ile anayekunywa nzia kilinge ile.
Jembe.
Umeelewa vizuri? Sasa ndio kitu ambacho kilichokuwepo. Mimi nasema hivi, asimamie haki yake na hela anapata bila tatizo. Mimi nimeona kabisa sheria na haki na kanuni kama itasimamiwa kwa serikali hii,
Ya Mama Samia.
ya Mama Samia Hassan Suluhu.
Umeelewa vizuri? Ambayo ni mama mtetezi, mama walezi wa wana. Mimi naamini kwa haki yake Mkude atapata tu kwa Mohamed Enterprise. Yule muhindi yule tapeli tapeli chupli chupli sana. Unaelewa? Yaani yule muhindi chupli chupli sana, kampuni yake anaendesha chupli, hata madereva wake wanalalamikaga. Madereva wa Mohamed wanalalamikaga, wapo kibao, sisi tunao marafiki zetu wanalalamika, umeelewa vizuri?
Kwamba atoe
Yule chupli, yani chupli sana, yani mtu wa hivi umezulumati, yani zulumati, anadhulumu, yani mpaka maeneo anadhulumu dhulumu tu.
mwindi yule.
Yani muhindi, yani muhindi wewe, muhindi mtu mmoja sana mbaya sana, kwa sababu kwanza ujue India kwao kuna njaa. Umeelewa? Katika karibu utajiri wa Hindi kwao, yani kuna mifumo ya nini tofauti na nchi zingine. Hilo ndio tatizo, na ndio maana huwezi kukuta duniani muhindi anachukua timu. Kwa sababu gani? Tumejiuliza hapa. Ujiulize hapa, kwa sababu gani muhindi duniani hapewi timu kubwa na usikii muhindi anaingia kwenye mpira kwa sababu gani?
Huyu kaingia kwa vipi?
Klinet tutachukua Klinet sijui nini sijui nini ndio utakuta wahindi huko. Lakini kwenye mpira huko kwenye mpira kuna balaa. Mtu mwenye akili zake anatakiwa huku, mtu mwenye roho mbaya zake na mwenye kumwaga pesa bila kufikiria kwa wakati gani na muda gani na nini akifanya huku. Sasa muhindi hawezi kuja huku. Sasa huyu Mkude kushitaki hiyo kampuni, mimi yuko sahihi katika 111% yuko sahihi na apate haki yake.
Yuko sahihi na apate haki yake
Asitake mtu ambalo kumwataki Mkude kwa kumuona mbaya, kwa kumuona na kwa sababu yuko Yanga, unaona, kwa sababu yuko Simba.
kwa sababu yuko Yanga,
Jamani Simba, mashabiki wa Simba, mimi nakwambia ni kweli, Mkude katumika miaka 10 pale.
ana heshima yake.
Ana heshima yake hiyo Simba. Mkude katumika miaka 10. Sasa ana heshima yake. Msiende kwenye Usimba na Uyanga jambo hili. Kama yeye kadai kampuni, kadai kampuni, hajamdai Mo, kadai kampuni. Sasa kama mmiliki ni Mo, unaona bana? Kama mmiliki ni Mo, kama mmiliki ni nani? Atajulikana hapo hapo. Umeelewa vizuri? Lakini mimi ninachosema, ili jambo lipo kwa haki na sheria na taratibu ambayo na jambo ambalo lililokuwepo, Mkude atapata pesa yake tu, lazima. Mimi amini iko kitu ninachokwambia Mashushu, atapata pesa yake.
Mimi nime